Siku moja nimetoka pale kazini kwangu, kuna sehemu jirani huwa napumzika pale, ni duka la simu.
Mm. Mm.
Wanapenda sana pale kwa yule kaka kwa sababu huwa watu wananunua simu na pale nilikuwaga nimeweka M-Pesa yangu pale. Kwa watu wakuwa wakija pale wananunua labda simu, wanatoa kwa M-Pesa yangu afu mimi nawapatia keshi.
Mm. Mm.
Basi. Sasa kuna dada moja alikuja pale akaniambia nahitaji kutoa pesa. Nikamwambia sawa, akatoa. Alivyotoa akaniomba namba ya simu. Nikampatia.
Namba ya simu kwa ajili gani?
Nimemwambia, aliniambia tu naomba namba ya simu.
Au mlianza kuingia katika mahusiano?
Hapana.
Okay.
Aliniomba tu namba ya simu, kaka naomba nisaidie namba yako ya simu. Simfahamu na mimi, yani yeye anifahamu na mimi simfahamu.
Mm.
Ila nilishangaa ndio kwa mara ya kwanza.
Mhm. Ndio kwa mara ya kwanza mmekutana. Okay.
Kaambia kaka naomba namba yako ya simu. Kashatoa hela nimepatia. Naomba namba yako ya simu, tutakuwa tukiwasiliana, tukibadilishana mawazo.
Mm.
Mimi ni siku sita nikampatia. Maana akawa ameondoka. Ameondoka pale, rafiki zangu pale, yule kaka pale anauza duka la simu akaanza kutania, mrembo kakuelewa bwana. Akaniambia sijui amekuelewa nini? Akasema hamna.
Alikuwa ni mrembo sana eh?
Alikuwa wa kawaida tu. Umeona?
Mm.
Basi imepita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akanipigia. Alivyonipigia nikamwambia, akaniambia unanikumbuka kaka Ayubu? Nikamwambia ndio nakukumbuka.
Mm.
Ndio ulikuja kutoa hela juzi. Akasema vizuri, una kumbukumbu vizuri.
Mhm.
Umeona? Akaniambia sasa jioni nitakupata wapi? Nikamwambia utanipata pale pale uliponikuta. Akaniambia basi sasa nikiwahi kutoka kazini nitakuja hapo.
Mm.
Basi nikasema haina shida, nikamsubiri kweli jioni amefunga, akanikuta pale.
Mhm.
Kafika pale akaanza kuniambia da, hongera sana. Naona unapambana sana kaka Ayubu. Nikamwambia hivyo hivyo namshukuru Mungu. Hebu niambie una elimu gani? Nikamwambia mimi sijasoma. Nikamwambia usifadhaike sana kwa sababu wapo waliosoma, wapo walio ambao hawajasoma wamefanikiwa.
Mm. Mm.
Maana akaniambia sijui mara Diamond sijui nani, akanitajia watu wengi wengi hapo.
Mm.
Basi akaniambia mimi nikupe hongera, unajituma sana. Watu wanaacha bajaji, mwana wanaacha kuendesha bajaji, wanakuja kwako, unawapa ajira, wanaendelea kufanya kazi.
Mm.
Mwana sasa alivyonipa hongera pale nikasema najitahidi hivyo hivyo tunachopata nagawana na wenzetu.
Mhm. Mm.
Mwana sasa Ayubu, mimi nataka nikupe maarifa zaidi.
Mm.
Mwana hivi sasa hii kazi yako mfano ukasafiri miezi mitatu hivi utaikuta inaendelea kama ulivyo sasa?
Yeye sasa anakuambia akupe maarifa zaidi.
Nikasema itaendelea, ila tofauti utakuwepo na nikiwepo mimi. Mwana
Mm.
nikiwepo mimi itakuwa iko vizuri zaidi. Akaniambia sasa siku ukipata muda naomba uje ofisini kwangu nikupe mafanikio zaidi, nikupe njia nyingine ya kufanikiwa zaidi. Umeona?
Okay.
Akaniambia usione watu na magorofa. Usione kwa hiyo kazi unayofanya hivyo utafanikiwa kujenga ile gorofa. Kuna gorofa moja lipo pale ya TRA kubwa.
Mm, mm, mm.
Maana akaniambia umeona ile gorofa? Nataka siku moja na wewe umiliki gorofa kama hili.
Na alikwambia anafanya kazi gani?
Hakuniambia kazi ila alinitaka niende ofisini kwake.
Okay.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo alivyoniambia vile, akaniambia jitahidi siku ukiwa na muda uje ofisini ili nikupe ujuzi zaidi upate mafanikio zaidi.
Mm. Kwa hiyo wewe moja kwa moja ukahisi kwamba huyu ni mtu mwema.
Basi akawa nikahisi ni mtu mwema kwangu, anataka kunisupport.
Okay. Okay.
Umeona? Basi nikawa nimeachana naye pale. Nilipoachana naye nikamwambia yule bosi wangu pale na yule kaka pale dukani.
Mm.
Nikamwambia huyu dada ameniambia kwamba anahitaji aniongezee mafanikio zaidi. Anahitaji niende ofisini kwake akanipa ujuzi zaidi.
Mm.
Umeona? Akaniambia achana nao, unaweza kukuta matapeli tu hao. Umeona?
Mm.
Nikaenda nikamwambia bosi wangu pale dukani pale nilikuwa nafanya kazi, anishauri.
Mm.
Nilipomwambia vile akasema achana nao. Nikamwambia kakaangu. Nilipomwambia kakaangu akaniambia usitake uende anakotaka wewe uende. Wewe utafuta sehemu nyingine ndio mwambie yeye aje. Umeona?
Mm, mm.
Basi mpaka hapo nikawa nimeshasita kwenda kwa sababu kila mmoja ninayekutana naye hanishauri kwamba niende.
Mm.
Umeona? Nikawa nimeachana. Imepita kama siku tatu ni wiki hivi. Akawa ananipigia simu sana, ananiambia nipo busy sana, mambo mengi.
Mm.
Umeona?
Yaani wewe unamwambia uko busy.
Naambia niko busy, anataka niende.
Mhm.
Hasa siku moja Nakatisha kwa maana nilikuwa ni jirani sana na anapofanya kazi kakaangu huyo Christopher alikuwa anafanya kazi la spare za magari.
Mm. Okay.
Umeona? Nimezunguka hivi, kuna sehemu waga anakatakata maviatu pale, anachonga chonga maraba pale. Nikakutana naye huyo dada.
Mhm.
Nilipokutana naye ni jirani pale na TRA pale. Akaniambia, kaka Ayubu, habari? Safi. Habari ya uzima, fresh. Vipi sasa ndugu yangu, mbona hujaja? Nikamwambia, yani mambo mengi yanashindwa kuja. Umeona? Nataka, yani nahitaji Ayubu siku moja nisikie kwamba fulani kafanikiwa kwa ajili yako.
Mm.
Umeona?
Mm.
Pesa zipo Ayubu. Mimi nikwambia natakiwa ukisafiri, yani hii kazi ninayokuambia, hiyo kazi yako sio kwamba utabadilisha kazi. Kazi yako itaendelea, mwana. Hata kama umesafiri sasa hivi umeenda sijui wapi, umesafiri kwenda Kenya, natajia nchi mbalimbali pale.
Mm. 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 Mm.
Mwana.
Yaani anakwambia kwamba licha ya kwamba unafanya kazi hiyo ulionayo wewe ambayo inakuweka mjini, lakini kuna kazi nyingine ambayo atakupatia wewe uifanye.
Ndio. Ndio. Ambayo itaniongezea kipato zaidi.
Okay.
Umeona? Kiasi kwamba hata umesafiri, umeenda wapi, kazi zako zitaendelea kama kawaida.
Mm.
Umeona? Sio ni wazazi wetu walikuwa maskini. Hapana, mambo mengi sana. Simu yangu niliuza ile ya mwanzo.
Mm.
Ingekuwa pale ningebeka fungo. Yaani mpaka ma message nilikuwa naye.
Okay.
Umeona?
Na haukushtuka chochote kabisa.
Sikushtuka, umeona?
Na wewe moyo wako ulikuwa unasemaje kwamba uko
Moyo wangu ulikuwa unanituma niende, nikajua ni kitu gani.
ukafanye kazi nyingine tena?
Nikaone ni kitu gani ambacho kitani survive zaidi kwenye maisha.
Mm. Okay.
Umeona?
Na kipindi hicho maisha yako yalikuwa ya aina gani yani?
Wakati huo yani kama na milioni 20, 25, umeona?
Mm.
Yaani na hela, yani na hela za kutosha.
Umejijenga labda. Eh.
Na yaani wakati huo kwa kujenga nilikuwa sijajenga. Yaani plan nilikuwa nayo, nilikuwa nataka nifungue ofisi.
Okay.
Ofisi kubwa sana.
Eh.
Umeona? Basi nilivyoongea naye pale akaniambia, hem njoo tule matunda. Kuna matunda pale yalikuwepo pale, tumekula, akanunua pale tukala.
Mm.
Tumemaliza kula pale akaniambia jitahidi. Umeona? Basi nikaenda nikamrudia tena kakaangu. Nikamwambia huyu dada nimekutana naye tena pale, akaniambia njoo, haina shida, nitakufanikiwa mdogo wangu.
Mm.
Umeona? Nikamwambia naomba kesho tuende. Akaniambia basi saa ilikuwa siku ya Jumatano.
Mm.
Basi niende na kakaangu, maana nilitaka niende naye.
Uende na kaka yako sasa. Mhm.
Maana nikamwambia, ameniambia ni saa 4 niende.
Mm.
Nikamwambia kwa poa, wewe jitahidi uje ofisini, ukishafungua umeweka mambo yako vizuri, nipitie kazini kwangu twende. Kwa hiyo nimefika pale, nimemaliza, nikampitia, nikamwambia twende. Tukawa tumeenda. Nimefika hiyo saa 4 nimegonga pale, alinielekeza, nilikuwa naenda nampigia akanielekeza.
Mm.
Fika pale kweli nikafunguliwa mlango, umeona? Nikaingia, mdogo wake yule. Nilipofunguliwa mlango pale, yule kaka nilimfahamu.
Mm.
Yule aliyenifungulia mlango.
Okay.
Na yeye pia waga ananifahamu.
Oh, mnafahamiana eh.
Ndio, anaendesha bajaji. Umeona?
Mnafahamiana kwa kuonana hivi au okay.
Kwa kuonana, yani pale ofisini kwangu ninapofanyia kazi, na yeye waga yupo mazingira yale.
Mm. Okay.
Umeona?
Ila iko kwenye bajaji.
Ila ipo kwenye bajaji.
Okay.
Umeona? Akanikaribisha, nikaingia ndani, nikawa nimeweka kwenye kakorido fulani pale. Akaniambia, ngoja.
Maeneo ya wapi ile ofisi yao? Kwa maeneo ya Tabora pale.
Ilikuwa ni Tabora Ipuli. Kuna sehemu moja waga kuna mbao nyingi wanauza.
Ipuli. Okay.
Basi nimefika pale nimeingia ndani. Akaniambia subiri nimuite dada. Kaenda akamuita. Alipomuita akaja akaniambia, hongera kwa kujali muda. Kweli ndio maana wewe unafanikiwa. Sasa hivi saa 4:01.
Mm.
Umeona? Unajali sana muda.
Okay.
Sawa. Ngoja niende ndani nakuja.
Uko na kaka yako hapo.
Nipo na kakaangu. Kakaangu nimemwacha nje.
Mm.
Kaka kwenye pikipiki pale.
Wewe ukaingia ndani mwenyewe.
Mimi nikaingia ndani.
Okay.
Sikuingia ndani, akaniambia ngoja niende ndani narudi kukuchukua.
Eh. Okay.
Umeona? Kaenda, wakarudi kama watu watatu wanne hivi, wakarudi kama wanapiga makofi, sijajua wanaimba wimbo gani. Umeona?
Wanapiga makofi, wanakupigia makofi wewe.
Sijajua walikuwa wanapiga makofi kwa sababu gani. Umeona? Sawa.
Eh.
Basi wakawa wameishia pale sebleni. Mimi wakanijia sasa. Kafika pale kaambia sasa huyo bodaboda si ungemwacha aende? Sikumwambia kama ni kakaangu.
Mm.
Kaambia ungemwambia aende afu baadaye atakurudia. Nikasema huyu ni bodaboda yangu, hana shida. Anaweza akanisubiri tu. Maana hata kusubiri dakika 15, 20, dakika 45, akamwambia haina shida. Si ungemwacha akapige vichwa viwili vitatu.
Mhm. Mm.
Nikasema atanisubiri tu.
Mm.
Maana basi akamwambia basi karibu ndani. Nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani pale nasoma mabango pale, utajiri, mafanikio zaidi.
Kanishtua kidogo pale. Umeona?
Yaani jina la kampuni halipo, ila unaambiwa tu utatajirika, utakuwa na hiyo.
Jina la kampuni ndio ambayo utajiri, maisha ya kifahari, umeona?
Ilikuwa ni sehemu ambayo labda watu wanakwenda kupata mikopo labda, au ilikuwa ni kitu gani? Kwa jinsi ulivyoona mazingira yale.
Hapana. Nilivyoona pale sio sehemu ya mikopo, umeona?
Mm. Mhm.
Ila sikujua kwa undani zaidi kazi wanayoifanya mle, umeona?
Mm.
Basi nikaanza kutambulishwa pale.
Mm.
Yule dada akaanza kunitambulisha, huyu ni kaka yangu, mdogo wangu Ayubu, anahitaji kujiunga na sisi, anahitaji mafanikio zaidi, maana ni mpambanaji mzuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa Ayubu, huyu ni kiongozi wangu, huyu ni dada yangu, umeona? Na huyu hapa ni mdogo wangu, anaendesha bajaji. Kama unavyojua kwenye bajaji hamna, mimi ndio kampani kubwa, namuona jinsi alivyo.
Mm.
Na kweli nikiangalia yule alikuwa ni tofauti na bajaji wengine.
Mm.
Yaani yeye anavyoendesha bajaji unakuta kapiga tai, yuko vizuri, suruali iko vizuri, kiatu, umeona?
Okay.
Kiasi kwamba ukimtizama kwa haraka haraka huwezi kusema kama anaendesha bajaji.
Yaani okay.
Umeona? Basi aliponitambulisha pale akaniambia, kwa Ayubu,
Kwa hiyo kabla hujaendelea mbali zaidi, huyo jamaa wa bajaji unasema ni mtu ambaye ulikuwa unamuona muda mrefu katika eneo lako la kazi, labda alishawahi kukukaribia akazungumza na wewe?
ndio. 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 Hajawahi kunikaribia, ila wakati nimehojiana, nimetambulishwa pale,
Mm.
nimemaliza kutambulishwa naye pale, sijui kuna siku wakati bado sijaenda kule, umeona?
Mm.
Maana yule nishai kumuona siku moja wakati anakuja pale dukani pale.
Mm.
Pale dukani pale nilimuona naye, umeona?
Ndio.
Nilimuona naye siku moja yupo na huyo mkaka wa bajaji, umeona?
Mm. Okay.
Hasa siku moja alipokuwa ananipigia pigia simu kabla sijaenda sasa kule, nikamuuliza, hivi yule dada anakaa wapi?
Mm.
Umeona?
Huyo jamaa bajaji ukamuuliza. Mm.
Kabla hapo. Yule dada anakaa wapi? Akaniambia mimi sifahamu. Wewe ukitaka kumfahamu muulize mwenyewe, kama kwa lugha ya ukali vile, yani kutaka yani niendelee kumdadisi.
Mm, mm, mm.
Umeona? Hasa nilipoenda kule mpaka natambulishwa pale, umeona? Sikujua sasa kama anakaa naye kabisa. Nilijua labda ni mteja tu, ni abiria. Siku ya kwanza namuona naye, labda hafahamu undani zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa akaniambia kwamba wewe muulize tu. Sasa siku naenda ndo nikakuta kanifungulia geti mwenyewe mpaka naingia mle ndani, alafu nakuta natambulishwa naye, akaniambia huyu ni mdogo wake.
Mm.
Umeona? Basi akaniambia kwa hiyo hapa Ayubu, huyu ni kiongozi wangu, huyu ni dada yangu, umeona? Huyu ni mdogo wangu ndo anaendesha bajaji. Kwa hiyo naomba uongozane nami ili nikupe utaratibu mzima.
Mm. Aha.
Kwa hiyo akanitaka sasa niingie ndani zaidi, niende mle ndani kwenye chumba kingine.
Mm. Kwenye chumba kingine. Aha.
Umeona? Mimi nikapata hofu, niliogopa, umeona?
Kilichokuogopesha nini?
Niliogopa kwa sababu sikujua ni kazi gani. Alafu nikiangalia pale utajiri, umeona?
Mm. Mm.
Moja kwa moja labda nikahisi labda ndo Freemason hiyo, labda moja kwa moja, umeona? Umeona?
Aha.
Kwa sababu sikuelezewa kwa ndani labda kuna kazi hii na hii, umeona?
Kwa hiyo ulivyokuwa unaingia ndani zaidi ukahisi labda kuna vitu vya kiimani ambayo inakuwa tofauti.
Kwa imani nyingine tena, umeona?
Aha.
Nikawa nimeogopa, umeona? Nilivyoogopa nikamwambia sasa ngoja nimruhusu tu wa bajaji, nimwambie kwamba kama ataweza kunisubiri hizo dakika 45 au aende atanirudia baadaye.
Mhm.
Umeona? Nikaa nimetoka. Akaniambia au niende, nikamwambia mimi, nikamwambia natoka niende mwenyewe, maana kuna mtu nimpe maelekezo kama aende na simu, umeona, kwa sababu kuna huduma inatakiwa ziendelee kule mjini.
Yeah. Mm.
Umeona? Nikaa nimetoka. Nilivyotoka nimekaa kule nje, nikaanza kumuelezea bwana, humu ndani mimi sijapaelewa, nimesoma mabango pale utajiri, maisha ya kifahari, hapo amenitambulisha pale, umeona, itakuwa niingie ndani tena wanipe utaratibu wa hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa nilipomwambia vile akasema kwa hiyo wewe umeamuaje? Nikamwambia mimi hapa nifai, tunaona tu niende mjini kaendelee na kazi zangu.
Mm.
Akamwambia basi sawa, rudi. Akamwambia kwamba kuna dharura imetokea mjini, atakuwa uende.
Mm.
Nikaa nimerudi. Nimerudi pale ndio nikamwambia kuna mtu kule anahitaji huduma na nitakuwa nikamhudumie mimi mwenyewe.
Mm.
Akasema kwani hamna mtu mwingine anaweza akasolve hiyo issue? Nikamwambia hapana, nitakuwa niende mwenyewe. Umeona? Akamwambia mdogo wangu, ni kwa ajili yako haya mafanikio.
Mm.
Umeona? Inatakiwa uende wahi uje umalize kabisa. Basi mimi nikawa nimeondoka, Yaani najisikia kama kusweti fulani, naona kama vile kuna jambo fulani yani.
Mm. Mwili umepata joto.
Basi nikawa nimetoka pale nikaondoka na kaka yangu. Sasa wakati niko pale nje, kwanza wakati ile mara ya kwanza ile natoka pale nje namuelezea, nikaona mama mmoja anatokea nje anaingia ndani, nikiangalia na yule hawana tofauti na yule nilimwacha ndani, umeona?
Mm. Aha.
Hilo nikashtuka kweli yani.
Yaani ulimwacha ndani.
Alafu namuona tena yuko nje, alafu ananitazama mimi.
Aha.
Ananitazama mimi, alafu anaingia ndani.
Mm.
Umeona? Nimeweza kumwambia, ndo nikaenda nikamwambia sikuweza tena kuingia tena mule ndani, niliogopa.
Mm. Ukaishia nje.
Nikaishia tu nje, nikamwambia kuna dharura imetokea mjini, natakiwa niende. Ndo akaniruhusu akaniambia jitahidi kwa ajili yako uende wahi kurudi.
Mm. Mm.
Nika nimeondoka, nimefika pale nje nikakaa kwenye pikipiki, nikawa nimeondoka. Cha kwanza nimwambia twende kwanza nikanywe chai muda huo.
Eh, njaa hiyo.
Njaa, yani mpaka njaa. Nikaenda tukafika kule tukanywa chai pale, tumemaliza pale. Ndio nilikuwa nimeachana naye, ndio nikaenda nikamuelezea na mama pale dukani. Mwana nikamwelezea akasema, sije ukarudi tena kabisa.
Mm.
Sije ukarudi. Akaniambia sije ukarudi.
Okay.
Basi mimi nikaendelea na kazi zangu, siji kule nikaenda, nikaendelea kulipia matangazo kwa mwezi, maana yakaendelea.
Mm.
Basi imepita kama miezi miwili hivi, nikaja nikakutana na watu wawili. Nice, kuna sehemu hivi napendaga, nilikuwa napendelea sana kwenda kunywa chai pale asubuhi, kwenda kula pale chakula.
Mm.
Wafika pale wakaniambia, hongera sana kaka Ayubu Kamali. Nikipita huko Ayubu Kamali, Ayubu Kamali, hongera sana, unapambana sana. Watu wanaacha bajaji.
Mm.
Maana nikiangalia kama yule dada yule.
Mm.
Maana wote wanaacha bajaji wanakuja kwako wanafanya kazi. Unajitahidi sana mdogo wetu. Basi walivyoendelea kunipa hongera pale, wakaniambia plani sasa hivi ulizonazo ni zipi? Umeona?
Ni watu wengine hao wamekuja.
Watu wengine wapo wawili pale, mmoja tu ambaye nilikuwa walinikuta, wenyewe ndio walinikuta pale na kunywa chai.
Ulikutana nao pale pale au walikukuta wewe? Mhm.
Umeona? Basi wakaniambia plani ulizonazo ni zipi? Akamwambia plani nilizonazo kuna mlango tu nafuatilia pale, nasubiri kuna kaka mmoja hivi alikuwa anauza vifaa vya umeme.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nataka ahame, kwa duka lake lilikuwa limeshakuwa ni kubwa, akawa anahamia sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ule mlango tulikuwa tumekubaliana aniachie ule mlango.
Mm.
Na nilikuwa nasubiria sasa amalize kuhamisha vile vitu ili nikave pale.
Mm.
Basi akaniambia basi sawa, ni wazo zuri ulilofanya. Akaniambia hivi sasa hivi una vijana wangapi sasa hivi wa kufanya kazi?
Mm.
Nikamwambia na vijana 15. Ni humu humu tu Tabora? Nikamwambia ndio. Ayubu, yani wewe unapambana sana. Yani itakuwa wewe una vijana Igunga, mwana Urambo, Kaliua, mwana.
Mm.
Sisi tunataka tukusaidie ufike mbali. Umeona?
Mm.
Akasema sawa, kama unataka kunisaidia wewe unaweza kunisaidia tu.
Mm.
Lakini kwa sababu gani unataka kunisaidia? Akasema kwa sababu gani unataka kunisaidia?
Ukawauliza.
Akasema kwa sababu wewe mwenyewe unasaidia watu wengi. Watu wanaacha bajaji, wana maisha magumu, wanakuja unawapa kazi.
Mm.
Kiukweli wanafurahia, kuna wengine unakutana nao wanasema bali nikafanya kazi kwa Ayubu.
Mm.
Umeona? Basi mimi nikamwambia sawa, mkitaka kunisaidia wenyewe na nisaidia tu.
Mm.
Basi wakawa wamenipa milioni hizi, milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3 pale pale.
Yaani hamjuani,
Siwajui na siku ndio ya kwanza nimewaona pale, wakanipa milioni 3.
milioni 3 na ukazipokea.
Nikazipokea ndio.
Haukupata hofu yoyote kwamba huyu mtu hatujuani anakupa fedha nyingi kidogo kama hiyo?
Niliona labda kweli watu wameamua kunisaidia, umeona?
Mm. Hii sasa kaka yako kumwambia,
Kutokana na watu hiyo kakaangu sikumwambia.
ukaipokea, moyo huo unakusukuma eh?
Nikaipokea ile hela. Umeona? Nilipopokea ile ile kuna vifaa nilikuwa natamani kununua vya hoteli vipya.
Mm.
Nikanunua, vilikuwa nauza wakati huo bei kubwa sana.
Mm.
Vilikuwa vinauzwa kama 150,000, naweza kukuta 170,000, nikawa nimenunua kama vitatu hivi.
Vitatu kwa hiyo fedha.
Ndio.
Hapo sasa mtaji wako ni shilingi ngapi?
Hapo nilikuwa kama milioni 30 na 35 40 yani. Umeona?
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nazungusha pesa nyingi kwenye pesa na nilikuwa nazigawagawanya, ndio bila wasiwasi.
Kwenye hayo makampuni, sio? Safari hii moyo ukawa hauna mashaka tena eh?
Au kuwa na mashaka tena kwenye hela.
Ni kwa sababu ya kiasi kikubwa cha fedha au nini?
Ndio. Kwa sababu kiasi kikubwa cha pesa, afu walivyoniambia kwamba nilivyosaidia watu wengi, nikaona ni kweli kama wanataka kunisaidia hao.
Mm. Okay.
Umeona?
Basi nilivyopatia zile milioni 3 nikawa nimeongeza vifaa vyangu vya usajili, nikaongezea matangazo kule CG. Umeona?
Mm.
Nilivyoongeza matangazo nikachukua na PA ile, nikachukua gari, matangazo nilikuwa tunasafiri, kuna wakati tunaweza kusafiri kwenda Igunga, Urambo, umeona?
Matangazo ya mtaani.
Naambia tu jamani mjipange, kesho tunaenda sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo ikanisaidia ile pesa. Nikakaa kama miezi mitatu hivi.
Mm.
Mwezi mmoja hivi, miezi mitatu hivi nafikiri.
Mm.
Sijaonana nao wale watu.
Na wala hata namba ya simu hawakupatia.
Hata namba za simu hawajanipatia mimi.
Sasa haukuingiwa na hofu kwamba watu wamekupa kiasi kikubwa cha fedha alafu hata kukutafuta hawakutafuti?
Mimi hata sikuingia na hofu yoyote.
Ah.
Umeona?
Aha.
Basi nikaendelea kufanya kazi zangu. Siku moja tena nipo pale na kunywa chai, nikaona hawa hapa tena.
Mhm.
Pita muda mrefu kama mitatu hivi.
Baada ya miezi mingapi hiyo? Okay.
Nikawaona. Wasema, Ayubu, tuambie maendeleo yako vipi? Nikasema maendeleo yako vizuri. Vipi ule mlango vipi umeshaupata? Kaambia mlango ule una shida, ule mlango aliachiwaga na kaka yake. Kwa alipoachana na kaka yake, kaka yake akamwambia asubiri kwanza.
Mm.
Kwa anaweza ndio.
Yaani hiyo frame ya duka sasa. Aha.
Kwani mlikubaliana na kuuzia shilingi ngapi? Tulikubaliana ni milioni 3.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sema kutokana na shida ya hapa mjini ya milango, inaweza kuwa kuna mtu kaja juu kapandilia dau.
Mm. Mm. Kapandilia dau.
Umeona? Shika hii hapo, akanipa milioni 5.
Milioni 5.
Ndio. Nenda kampe wewe mwenye mlango. Hii
Yaani jumla hapo sasa wamekupa milioni 8.
ndio milioni 8.
Aha.
Wakanipa milioni 5 ile.
Na hukuuliza tena.
Sikuuliza tena mimi.
Na namba ya simu hawakupatia.
Na namba ya simu sikupatiwa.
Du.
Umeona?
Moyo unaona.
Na nilivyo mara siku moja nikamwambia namba ya simu, akasema sisi namba ya simu hata tukikupa sawa sawa na bure.
Aha.
Kwa sababu muda mwingi tunakuwa na vikao usiku, simu lazima mpaka hapa sasa hivi simu hatuko nazo, ziko chaji.
Mm. Sasa mara baada ya wanakujibu hivyo, au kuingiwa na wasiwasi kwamba hizi fedha zinatoka wapi? Fedha nyingi kiasi hiki.
Mimi alivyoniambia vile.
Mm.
Nilivyoambia vile mimi hata sikuwa na wasiwasi wowote. Yaani mimi nikajua hii ni bahati yangu sasa ya kutoka kivingine kimaisha.
Ukahisi ni bahati yako hiyo. Mhm.
Nikasema sasa hapa nafika mbali.
Mm.
Umeona? Sawa, nikachukua ile milioni 5 nikaenda pale. Nilimuomba yule bosi, nilimuomba mara nyingi sana, nilikuwa naongea na mke wake.
Mm. Mm.
Akaniambia mdogo wetu Ayubu tumetoka na yeye mbali sana.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mlango tulipenda sana tukuachie.
Mm.
Lakini sasa huo mlango tulipewa na shemeji yetu mkubwa. Kwa hiyo nilipopewa na yule shemeji, kwa huko chini yake, kwa anapotuambia lazima tufate.
Mm.
Katuambia tusubiri kwanza tusimpe mtu. Wewe labda kuna ndugu yetu anataka aje ampe. Basi mimi nikawa ikawa imeshindikana sasa kwenye mlango.
Mhm.
Basi kesho yake nikaenda nazo hela nyumbani. Kesho yake asubuhi nikajitahidi na kunywa chai pale, au hapa saa 3 saa 4 ndio kwa mida yao wakafika.
Mm. Mm.
Umefika pale akasema tuambie Ayubu, vipi mlango umefanikiwa kuulipia? Nikamwambia mlango bwana umeshindikana, amegoma kabisa. Wakaambia sasa Ayubu, sisi tunataka tukusaidie.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Hivi toka umeanza kufanya kazi umeajiri vijana au umeona? Hamna watu ambao walishawahi kukimbia na simu? Nikamwambia hapana, ila alikimbiaga mmoja mwanzo kabisa anaanza kufanya kazi.
Mm.
Umeona? Wakasema alivyokimbia na nikamwambia alivyokimbia na zile simu, toka hapo nikawa natafuta mtu ambaye nafahamu kwao, ndo nampatia kama skana kusajilia makampuni hayo ya simu. Umeona?
Mm.
Nimeendelea kufanya kazi muda huo wote, nikawa natafuta watu ambao waaminifu, ambao nafahamu na kwao kabisa.
Mhm.
Baada ya kuwaambia hivyo akasema sasa sisi tunataka tukupe idea moja.
Mm.
Uwe na watu Igunga, Urambo, Kaliua, umeona? Isiwe tu Tabora. Baada ya kuwaambia vile wakasema sisi tunataka tunaubia na makampuni, tunafahamiana makampuni mbalimbali, umeona?
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukakutengenezea, ukatengenezea hata simu 100, umeona? Kwa ajili ya kufanya hizo kazi zako za kampuni.
Mm. Mhm.
Umeona?
Basi mimi nikamwambia sawa, nyie kama mnaweza kunisaidia nyie nisaidieni. Kwani wewe mpaka sasa hivi una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na hela ndogo tu. Wakasema sasa Ayubu, ingepatikana hapa milioni 100, ingepatikana milioni 100 ndio tungefanya kazi vizuri.
Milioni 100.
Ndio milioni 100.
Na wakati wewe mtaji wako umefikia shilingi ngapi?
Yaani hapa nikiangalia nikikusanya zote zote kwenye akaunti wapi huko watu wanaodai kama milioni 40 tu.
Ndio nafikia hapo.
Ndio nafikia hapo.
Okay.
Umeona?
Na wenyewe wanataka shilingi ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100.
Milioni 100.
Aha.
Mimi nikamwambia kwa milioni 100 hasiwezi kufika. Akasema kwani wewe umeanza kazi muda gani? Nikamwambia 2017 18 ndio nimeanza mimi hii kazi yangu. Kwa hiyo pesa parefu sana. Sasa mbona vijana wengi kwa siku tukiangalia kwenye system, maana kuna watu nilikuta siku moja wanabishana kwamba wanaingiza milioni 3, milioni 4 mtandao mmoja, maana ni kiukweli kwenye mitandao ilikuwa inaonekana kabisa nanili Ayubu ndio wa kwanza ameongoza 2020 niliongoza Tanzania nzima. Umeona? Basi wakawa wanaamini kwamba labda naweza kuwa na hela nyingi sana. Umeona?
Yani
Kwa sababu hata bosi wangu yule alikuwa kaniajiri, alikuwa anafikiria labda benki mimi namiliki labda milioni 100, 200.
Kwa sababu unaongoza Tanzania nzima kwa kipindi hicho.
Kwa jinsi nilivyokuwa.
Kwa mawakala wote ambao walikuwa wanasajili laini za simu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wakawa wanafikiria kwamba na hela nyingi sana.
Okay. Okay.
Wakati sivyo. Basi mimi nikamwambia ila kwa milioni 100, milioni 100 haifiki. Wakasema basi jitahidi, hela utakao kuwa nayo sisi tutajua tukusaidiaje. Maana ila kikubwa ufike mbali. Maana tumekuwa ni mpambanaji, unajituma. Maana basi mi kweli nikaenda sasa kukusanya hela. Nikakusanya hela kwenye pesa zangu zile zote. Nikaenda benki nikatoa hela, maana nilivyokubaliana pale niwaambia naweza nikajitahidi kafika milioni 50. Nikamwambia tu mimi na milioni 50. Ila nikiangalia hapa nikikusanya hela zangu zote 40. Umeona?
Hiyo 10 sasa ikawa
Hiyo 10 nikasema nitajua je cha kufanya.
Aha.
Basi nikakusanya nikakusanya ndio kakamilika 40. Sasa 10 sasa. Ndio nikaanza kuazima sasa.
Na hapo sasa ina maana mtaji wako wote umeuchukua.
Ndio. Nikaenda pale nilikuwa naishi, nilikuwa yule baba mwenye nyumba alikuwa kaniamini, kaniachia nyumba. Nilikuwa nadai kodi za watu wote pale. Maana kwa hiyo ilikuwa Ni nyumba kubwa sana, maana ilikuwa na vyumba kama 19 hivi.
Ilikuwa nyumba kubwa sana. Na ukikusanya ilikuwa unakusanya kiasi gani cha fedha?
Umeona? Kwa mwezi ilikuwa nakusanya hata milioni 1.5, milioni 2. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa nafikia naweza nikamwambia mzee, naomba hii hela yako nizungushie, alafu nitakupa hata mwezi ujao. Haikuwa ni kitu cha kawaida, alikuwa anakubali tu.
Okay.
Sasa niliona nimeshakusanya hela, nikamwambia, nikampigia simu siku hiyo bosi wa mwenye nyumba.
Aha.
Nikamwambiaje, naomba nifanyie biashara hii hela yako, baada ya wiki moja nitakurudishia. Najua tu baada ya wiki moja nitakuwa nimeirudisha. Maana basi nikawa nimejaziliza pale, nikaenda mwenye 500,000, mwenye milioni 1, kaniazima tu mpaka ikafika ikakamilika sasa milioni 50. Sasa siku hiyo ilikuwa Jumanne tarehe 18 hiyo.
Ya mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi kama wa 7 hivi.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka juzi, ina maana mwishoni.
Okay.
Kwa mwishoni mwishoni hapo. Umeona?
2021.
2020, 20 huko.
2021.
2021.
Aha.
Ndio. Basi ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi. Basi nikawa nimeenda sasa pale. Nimeenda pale, kabla sijaenda nilimfuata kakangu pale dukani. Nikamwambia bro, naomba tuende wote huko maana napeleka pesa nyingi sana.
Na ulimshirikisha kwamba watu wataka nitoe kiasi fulani cha fedha?
Sikumshirikisha ile, nimwambia tu kuna hela napeleka nyingi sana. Naomba tuende. Nilitaka niende nikamwambie huko huko.
Okay.
Maana ujue huyu kaka yangu kuna siku mbili zimepita nyuma ananiambia bwana na shida na milioni 2. Naomba uniazime.
Ukampatia?
Hapana, sikumpatia, nimwambia kuna biashara mimi nataka nifanye.
Alafu unamfuata kakako unamwambia kuna sehemu napeleka hela nyingi.
Nikamfuata kesho yake namwambia naomba unisaidie nipeleke, unisaidie kunisindikiza huko napeleka hela nyingi sana. Akaniambia kuna mteja nasubiria anakuja kuchukua spare hapa.
Okay.
Maana
Kwa hiyo hakutoka.
Hakutoka. Nikawaza sijui niende pale, sijui nikamwambia mama niende naye. Nikasita. Hata nikamwambia mamangu pale ningeenda naye.
Nikasema tu ngoja tu niende mwenyewe. Kama walinipa milioni 3 fanya nayo kazi, wakanipa tena milioni 5. Hii haina shida hii. Nikaenda. Fika pale kweli nikawapatia begi pale la hela.
Lina milioni 50.
Ndio. Hawakutaka hata kuhesabu, wakasema si zimehesabiwa kwa makini.
Hawakuambia chochote.
Yeah, wakaniambia chochote, wakachukua pale. Wakaniambia basi sawa, kwa hiyo kesho jitahidi nitakuwa tusafiri. Umeona? Wakanipatia namba za simu pale. Mmoja nilikuwa najua jina lake, alikuwa anaitwa Sadiki. Umeona? Nikachukua namba zake, nikawa nimeondoka. Wakaniambia kesho jitahidi asubuhi ili tufanye utaratibu tunasafiri lini. Umeona? Basi mimi nikawa nimerudi kweli nyumbani. Nimefika asubuhi nikajitahidi nikawahi pale. Fika pale nimekunywa chai saa 3 saa 4 siwaoni. Saa 5 sijaona. Saa 6 nikapiga simu. Kupiga simu akapokea mtu anaitwa Emmanuel. Ananiambia yupo Igunga. Umeona? Kama nimepewa hii namba jana, kuna kaka mmoja anaitwa Sadiki. Akaambia hapana, umekosea namba hii, mimi naitwa Emmanuel. Umeona? Nipo Igunga.
Na uliofika kwenye hiyo eneo lao uliowakabidhi fedha.
Ndio.
Ulikuta kuna mazingira gani?
Pale ni nice hoteli ambayo napendaga kunywa chai.
Okay. Ilikuwa kwenye hoteli. Uliwakabidhi hotelini.
Ndio.
Okay. Na ukujua sehemu nyingine ya kuwapata.
Sikujua sehemu nyingine ya kuwapata. Umeona? Basi baada ya kupiga simu naona napokea mtu mwingine hapa hapo. Kwanza nikawa nahisi kizunguzungu, sio kizunguzungu. Yaani nikawa hoi hoi, umeona? Basi kabidi niite boda kwanza pale. Nikaita boda pale, nikapanda nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikafungua nikaingia ndani. Kwanza ile nashuka kwenye pikipiki. Yaani kwanza yule bodaboda ananiambia hela yangu, naambia hela wapi bwana, hebu niache bwana. Yaani sijui kama yule anafanya kazi kama nataka nimlipe, kanibeba. Yaani nilikuwa kama vile tayari nishachanganyikiwa. Kwa hiyo nikabidi niazime pale dukani, nikamwambia naomba 1000 hapo. Nikampa yule wa bodaboda akawa kaenda. Umeona? Yule bodaboda naye akahisi tu kwamba huyu kachanganyikiwa kwa sababu sikuaga sipo hivyo. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaanza kulia mle ndani. Sasa nimekaa mle ndani naendelea kuipigia ile namba kimya. Kuipigia ile namba kimya.
Anapokea mtu yule yule.
Anapokea mtu yule yule, umeona? Tayari hapo nikajua hapa huenda labda nimeibiwa. Umeona? Nikakaa ndani siku ya kwanza. Kuna mwanamke nilikuwa naishi naye. Amekuja hiyo siku ananiambia kuna nini? Kimya tu, mimi nalia. Lia, kula nilikuwa sili, sijisikii kula. Umeona? Huzuni kubwa sana. Basi imefika jioni hiyo nikatoka pale nyumbani.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Okay.
Nimetoka nyumbani nilikuwa naenda kaa milimani. Kana kaa milimani najua sasa hapa nimepoteza maisha kabisa.
Na kwa nini ulihisi kwamba umepoteza maisha?
Yaani kwa sababu nimeona kama nimepoteza hela zangu zote. Alafu kilichokuwa kinaniuma sana madeni. Bado na madeni tena. Milioni 10 kwa watu nitakuwa nilipe. Umeona? Nikawa naenda milimani nakaa kule. Sasa bosi wangu akanipigia simu yule pale nilikuwa nafanya kazi zamani. Mbona kazini huja hapa, vijana wanahitaji nanili support yako ili waingie kazini. Kaambia naumwa. Wakaniambia Ayubu, hata kama unaumwa hauwagi hivyo. Naomba uniambie kuna kitu gani? Kaka yako nimemwambia hii wiki nzima, kaka yako anakuja hapa, ananiambia Ayubu yuko wapi?
Hapo.
Mbona simuoni? Niambieni hata popote alipo mimi nimfuate.
Kaka yako huyo anasema.
Bosi wangu anamwambia sasa kaka yangu. Niambieni wapi yupo nimfuate. Umeona? Anambia Ayubu yupo tu, umeona? Kweli kakaangu akawa akinipigia tena anambia naumwa, nipo nyumbani. Umeona? Sikutaka hata kumwambia kitu gani kilichoendelea.
Na kwa nini hukutaka?
Yaani niliona kabisa hamna msaada tayari hapa. Hela zimeshaenda, umeona? Yaani
Ulihisi labda imefikia kikomo sasa.
imefikia kikomo. Afu cha ajabu yule dada akawa ananipigia simu. Ananiambia mbona upo milimani?
Dada yupi?
Yule ambaye nilienda kule puli kule.
Ukamkuta.
Akawa ananipigia mbona upo milimani, una shida gani? Umeona? Nikwambia wewe njoo, mafanikio hapa hata kama umepoteza kila kitu. Umeona?
Wakati anakupigia simu ukawa unahisi nini?
Nilikuwa nahisi labda kuna ushirikiano kati ya wale watu niliopatia zile pesa na huyo dada. Ananiambia hata kama umepoteza kila kitu, bado maisha unayo, wewe njoo.
Na alijuaje kama umepoteza kila kitu?
Sijajua, yani hapo ndio kitu kinanipa hofu zaidi.
Au kuhisi kwamba labda Huyu mtu inawezekana labda nikawasiliana na jeshi la polisi labda ili nianze kuanzia kwa huyu hapa kwenda mbele.
Ndio. Ndio huko tunafika, maana nipo kwa kule milimani. Sasa siku amenipigia sasa huyu mama bosi wangu ambaye nilikuwa nafanya pale kazi zamani. Akaniambia wewe hata kama unaumwa waga huyu hivyo lazima utakuwepo kazini. Hem, niambie kuna kitu gani kinaendelea? Nikaanza kulia. Nililia sana kule mlimani. Nilivyolia sana nikamwambia jioni nitakuja.
Simu bado iko hewani unalia.
Simu iko hewani nalia.
Akukuuliza sababu za wewe kulia nini?
Mbona unalia? Nikamwambia naumwa. Basi ikabidi tu nimalizane naye, nikamwambia nitakuja jioni nyumbani. Umeona?
Okay.
Basi imefika kweli jioni nikajiandaa vizuri. Maana mwanamke nilikuwa naishi naye akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia niache. Niache kwanza. Yaani muda wote nilikuwa naenda nyumbani naambia Ayubu mbona analia tu, analia tu, si anafanya hivi. Mamangu ananipigia simu. Kuna wakati nilikuwa na block kabisa simu yangu, hamna, asinipigie mtu yoyote. Umeona? Basi nikawa
Yaani natamani kujua kipindi ambacho kuna muda unapokea simu za watu, kuna muda upokee simu za watu.
ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nijue ile hali uliyokuwa nayo.
Yaani hali niliyokuwa nayo kwanza mtu
Yaani ulikuwa unafikiria nini kwenye akili yako?
yaani nilikuwa nafikiria, nilichokuwa nafikiria kwamba tayari nishapoteza maisha yangu kwa ujumla, pesa nimepoteza zote, umeona? Alafu vijana wananitegemea, wanahitaji kule support, umeona ipo. Yaani nilikuwa nafika mbali kabisa. Yaani kuna muda nilikuwa natamani yani bora tu nife sasa, kwa sababu hela zote nishapoteza, umeona?
Yaani unatamani kujiua.
Nilikuwa natamani kujiua, ndio maana nilikuwa nakaa kule milimani.
Kwa njia gani sasa ulikuwa unatamani kujiua? Yaani kwamba unahisi labda ujifanye nini?
Yaani nilikuwa nawaza labda nijinyonge. Yaani nilikuwa nafika mbali labda ninywe sumu, umeona?
Do. Ise.
Nikifikiria kwamba babangu alikufaga kwa kujinyonga. Umeona?
Oh, maskini.
Babangu mwenyewe alikufaga kwa kujinyonga. Sasa nikawa nasema nikifa hivi inakuwa ni moja wapo.
Pole pole sana.
Alafu labda na mimi kifo changu kinamfuata kama baba alivyokufa.
Ukawa unahisi hivyo kwa sababu ya hali uliyopitia.
Nikawa nahisi ni hivyo. Kwa hali niliyopitia.
Aise, pole sana.
Sasa alivyonipigia, nilivyoongea naye mama, nikamwambia kwamba jioni nitaenda kwake.
Kwa mama.
Kwa hiyo jioni nikajiandaa kweli vizuri, nikaenda kwa yule mama bosi wangu, alikuwa kama ni mama yangu vile.
Na mama mzazi hukumpigia?
Mama mzazi mimi sikumpigia siku hiyo.
Kwa nini sasa? Na wakati mwingine unapitia magumu kama hivyo, kimbilio kubwa ni kwa mzazi, na wewe ukabaki na mama.
Kwa sababu mimi mama yangu kwanza nilikuwa nikimuona tu hivi kwanza nalia.
Oh.
Nalia kwa sababu jinsi alivyokuwa ananipenda, anavyonihitaji, umeona? Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba jinsi nilivyopoteza alafu kifamilia yetu tulivyo, umeona? Kiasi kwamba mimi na maana tayari nilikuwa kama vile kichwa.
Ulikuwa msaada mkubwa kwa mama.
Nilikuwa msaada mkubwa kwa mama, umeona? Sasa nikawa nimeenda sasa kwa yule
Da. Pole sana. Naona namna ambavyo unavyojisikia. Ni kitu ambacho hupendi kukumbushiwa.
ndio.
Okay.
Sasa nikawa nimeenda sasa kwa yule bosi wangu kule. Nimefika nikaingia ndani, akaniandalia chakula kweli, nikala, umeona? Naambia mbona umepungua hivi? Kweli nilikuwa nimekonda sana.
Kwa muda wa wiki nzima hii.
Wiki nzima, kwa sababu hata kula nilikuwa nikijitahidi labda maji, kula nilikuwa sijisikii kula kabisa. Basi nikala, nimemaliza kula pale, akaniambia una shida gani? Nikaanza kulia kwanza. Nimelia pale. Ndio nikaanza kumuelezea. Nikamwambia unakumbuka kule nilivyokuambiaga, kwa sababu nilimwambiaga niliendaga kule nikakimbia kwa yule dada, nikakutana na watu wengine, maana nikamwambia nikapatia. Akaniambia mbona hukuniambia, nimuelezea story nzima kwamba nikapeleka zile hela, umeona?
Ndio.
Akaniambia mbona ile ya kwanza uliniambia, ulishindaje Ayubu kuja kuniambia hii issue tungeenda hata wote, umeona? Hii umekosea sana, umeona? Umekosea sana. Basi nilikuwa nimelala pale, kesho yake asubuhi ndio tukaondoka, ndio tukafuatilia mambo ya polisi, umeona? Nikawapatia namba ya yule dada, polisi wafuatilie, umeona, na picha za wale watu, umeona?
Na picha ulipata wapi sasa?
Picha tulikuwa na chat naye kwenye WhatsApp.
Akana kutumia picha huyo dada.
Yule dada alikuwa anaweka status nini, nikiangalia picha walizokuwa wamevaa pale wanafanana na wale mipigo zao walivyokuwa wanavaa, umeona?
Ukawa unachukua.
Nikiangalia wanafanana na wale jamaa hapa.
Na wale jamaa wote ambao ulikuwa unawaona kule.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nikahisi kama kuna organize fulani ya hawa hapa Kwa niliwapatia zile pesa na nafikiri nilivyoondoka kule labda wakaamua wanifuate labda kwa namna nyingine.
Walikuchezea mchezo kwa njia nyingine. Okay.
Umeona? Basi ndio tukawa nimewapatia polisi pale namba yule dada ili wafuatilie kwamba ile ofisi kwanza inajishughulisha na nini zaidi kwa undani. Umeona?
Au kurudi tena kwenye ile ofisi kwenda kuangalia.
Ile ofisi sikuwahi kurudi tena kabisa.
Okay.
Sasa baada ya kumaliza hapo nikawa nimeachia jukumu jeshi la polisi waendelee kufuatilia.
Okay.
Umeona? Umefuatilia, umefuatilia. Sasa siku moja mimi natoka zangu nyumbani. Tumeshamaliza mambo ya polisi. Kwa sehemu jirani hapo nilikuwa na nikikaa pale nyumbani naenda napiga chakula cha jioni narudi nalala. Nikaweka simu yangu chaji pale nikaenda. Nilifika njiani pale kuna watu wakawa wamenikamata. Usiku wakaniingiza kwenye gari, siwajui, wakaniingiza kwenye gari, tukawa tumeenda mpaka mbele kule.
Hauwajui.
Wakafika wakanishusha. Wakaniambia toa simu yako, toa simu yako. Nikamwambia simu sina, nimeacha chaji. Akaniambia sasa hivi unafikiri kuna mtu sisi anaweza kutukamata, na kama unaendelea unataka kupoteza maisha, endelea kutufuatilia.
Kwa hiyo
Unamfahamu fulani fulani, unamuona tena hapo? Sema sifahamu. Sasa kama unataka tukupoteze, endelea kutufuatilia. Hamna, kuna mtu tu alinitajia huko huko Tabora.
walikutajia nani huyo? Ambaye alikuwa anafanya biashara au alikuwa anafanya akapotea?
Alikuwa anafanya biashara ndio, akapotea. Sasa
Katika mazingira ya aina gani alipotea?
hakujulikana kwamba ameenda wapi.
Okay.
Kwa hiyo wakaniambia, kwa hiyo kama unahitaji na wewe tukupoteze, endelea kutufuatilia.
Okay. Na yule dereva bajaji alionekana tena?
Alionekana.
Okay.
Walivyo niambia kwamba wanahitaji simu, walichokuwa nakihitaji zaidi ni picha, kwamba wazifute.
Wazifute.
Kwa hiyo kama unataka tuendelee kukupoteza, endelea kutufuatilia. Baada ya hapo pale nikazidi kupata huzuni kubwa sana.
Ukajua watu wale wale wamekuja tena.
Nikajua sasa hapa tayari mimi maisha yangu yapo hatihati, muda wote naweza nikafanyaje? Nikapoteza maisha. Umeona? Basi hivyo niache pale. Sikuwa tena na hamu ya kwenda kula tena. Nilikuwa nataka nitoke hapa niende nikale chakula. Sikupata tena hamu ya kwenda kula chakula. Ikabidi nirudi tu nyumbani.
Okay.
Nifika pale naanza kulia tena, yule mwanamke una nini? Niambia wewe niache tu. Niache tu. Nikamwambia wewe kama una uwezo, wewe rudi tu nyumbani. Pindi nitakapokuja kukaa sawa.
Yaani muachane sasa kwa muda huo.
Kama utakapokuja kukaa sawa, wewe utarudi.
Okay.
Basi akawa ananitafuta ananiplease sana nirudi katika hali, ananiambia twende nyumbani, twende nyumbani ukasikilize ushauri wa nyumbani, umeona. Baada hapo kakaangu ndo akawa amenitafuta, ndo tukawa tumeongea vizuri, tukawa tunaongea sana pale, ndo akawa ananiplease kwamba usijali, utafanikiwa tu. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na mtu kwamba ananipa pole tu, kwanza mimi inaniumiza yani. Yaani bora tu ufike, yani hata uniambie tu unisalimie tu niache. Lakini ukiniambia tu kwanza ile pole,
Asikukumbushia. Unakumbukia mbali.
yaani mimi naanza kulia, yani nafika mbali sana.
Nimekuona hata hapa kuna baadhi ya maswali nilikuwa nataka nikuulize, lakini kwa motion yako jinsi ilivyo nikaona niachane nayo.
Umeona? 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 Umeona?
Okay.
Basi. Kwa hiyo yule siku moja sasa nikawa kuna watu wakawa wananisaidia saidia, wananipa support, wananipa labda 500,000, laki ngapi. Yaani mtu kulipa yale madeni, mwingine anataka nisilipe madeni, nianze tena mtaji kwa sababu wale wanajua kitu kilichotokea, kwa tutawaplease, wewe endelea kufanya kazi, tutakuwa tunalipa kidogo kidogo.
Ili kulipa yale madeni au Okay.
Lakini mtu alikuwa akinipa zile hela, mimi naona tu nilipe madeni, mimi nibaki, nilikuwa sitamani tena kuendelea na kazi.
Okay.
Yaani moyo tayari ulikuwa ushakufa wa kufanya kazi.
Okay, tunaelekea mwisho mwisho wa kipindi hiki, tuna kama dakika kama 2 hivi zimesalia. Natamani nifahamu hatima ya pale baada ya wewe kwenda kutoa taarifa polisi, nini ambacho kiliendelea na walikuambia nini jeshi la polisi?
Ndio. Hakuna kilichoendelea, ni ukimya tu. Nilikuwa nikimpigia naambia tunaendelea kufuatilia. Yaani mpaka hivyo nikajua tayari hapa hamna msaada tena.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Okay. Na safari yako ukaamua kutoka Tabora kuja Kahama.
Safari yangu kutoka kule nanilii Kahama, kutoka Tabora kuja Kahama, kuna mtu alinisupport akaninunulia simu.
Uanze kazi yako ile.
Nianze kazi. Alininunulia simu, akaninunulia na vifaa baadhi vya makampuni ili niweze kuendelea na kazi yangu.
Anaitwa nani huyo jamaa?
Anaitwa Goodluck Werema. Yaani katika watu walionisapoti yule kaka alinisaidia sana.
Ambaye yuko wapi?
Yuko Tabora, anauza vifaa vya umeme.
Okay.
Ndio, yuko Tabora kule.
Kwa alikupa mtaji?
Alinipa mtaji akanisapoti ili nije nianze kufanya kazi.
Kiasi gani alikupa mbali na kununulia vifaa?
Alininunulia simu yenye thamani ya 300,000.
Okay.
Na vifaa, yani kiujumla ilienda kama 500,000 na zaidi.
Okay.
Umeona?
Alikupatia tu kama msaada.
Ndio, kama msaada. Kama msaada.
Okay. Ulijisikiaje ulipokea?
Nilisikia vibaya yani mpaka leo, yani katika maombi yangu nikawa naomba, nimeenda kanisani, lazima nimwombee. Kiasi kwamba katika biashara yake Mungu amuongezee zaidi.
Okay. Ndoto yako unaionaje?
Ndoto yangu nilivyofika huku, kuna kaka yangu nilitegemea kwamba atanipa support labda ya kulipia bidhaa za makampuni ili niweze kufanya kazi. Lakini ikawa tofauti. Kaka yangu akaniambia majukumu ninayo mengi. Kwa hiyo nikawa nimefanyaje, nimekosa mtaji. Nilipokosa mtaji nilifikia kwa mdogo wangu. Nilifikia kwa mdogo wangu, mdogo wangu akaniambia mimi mke wangu anatakiwa aje. Kwa hiyo inatakiwa ufanye mpango uende ukajitegemee. Umeona? Wakati huo na simu na vifaa, afu sina mtaji sasa wa kuweza kufanya kazi tena kwa sababu na sina sehemu ya kukaa.
Na una sehemu ya kukaa.
Hiyo ikawa ni changamoto tena kwangu. Umeona?
Okay.
Ikabidi niuze vifaa sasa vya kusajilia tena. Niuze vifaa, nitafute kazi nyingine ya kufanya ili nipate sehemu ya kukaa, ya kuishi.
Kazi gani ukafanya?
Nilivyouza hivyo vifaa nikatafuta sasa sehemu ya kuishi, nikawa nimepata mlango na chumba cha kuishi. Nikapata kazi ya mashineni kubeba yale magunia. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, na ikiwa gunia lina kilo 120, 150 kichwani.
Yo.
Maana siku ya kwanza nimefanya, nilirudi nyumbani nimechoka vibaya. Yaani ukilala hivi, yani mwili umechoka. Nilivyoenda siku mbili tatu, kikubwa ni nilikuwa namuomba Mungu. Yaani kuna wakati unakuta gunia ni kubwa. Wanakuambia inama hapa ndio ubebe gunia, wenzako waisha kuwa wazoefu wanazoea yale magunia. Maana unabebeshwa, naomba nasema Mungu, Mungu naomba unisaidie. Kuna wakati kweli naliweza ile gunia, nasema Mungu amenisaidia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya ile kazi naona kama vile Mungu ndo kabeba lile gunia. Ni zito sana. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale mashineni. Umeona? Nimekaa pale mashineni, nimefanya zile kazi, nilikuwa nalipwa kwa siku, nalipwa 5,000, 6,000. Umeona? Ndio nazo toka nazo, kuna siku mnakosa. Umeona? Hatimaye ndio nikawa nimepata tena kamtaji kidogo, ndio nikawa nimenunua simu.
Umeanza na mtaji kiasi gani? Yaani paka una simu tu.
Nimenunua simu. Yaani mpaka sasa hivi hapa nimenunua simu, line naombaomba, na nikikutana labda nikipata labda 2,000 naenda nachukua line chache, nasajili, nikishamaliza ndo sina tena hivyo.
Okay.
Umeona?
Okay. Umejifunza nini kuhusiana na kile ulichopitia kutoka umiliki milioni 40 mtaji wako mpaka sasa hivi mtaji wako unaungaunga?
Yaani mpaka sasa hivi nimejifunza ni tamaa kwenye maisha. Nitakuwa urizike na ulicho nacho. Umeona? Kwa sababu tuna vijana wengi tunahitaji mafanikio ya haraka zaidi.
Okay.